Hapo tayari. Haya, tuko ukurasa ngapi? 41 au 40? 40, 41. Sigusi. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Alwajiz fi Usul al-Fiqh cha al-Ustadh Dr. Wahbat Zuhaili, ambaye ni mkuu wa kitivo cha sheria za Kiislamu na madhehebu yake katika chuo kikuu cha Damascus. Leo tuko kwenye ukurasa wa 40 wa kitabu hiki kwa kopi nilionayo mimi, na nadhani wengi wetu tuko sambamba katika ukurasa wa 40. Baada ya paragrafu ya kwanza hiyo kumaliza, paragrafu inayofuata inazungumzia thaniyan ijma'u sahaba. Jambo la pili ni kongamano la masahaba au makubaliano ya masahaba wote kwamba sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatengeneza sheria ya Kiislamu. Tunazungumzia masadiru tashri'i, vyanzo vya utengenezaji wa sheria ya Kiislamu. Tulianza na Qur'ani. Sasa Qur'ani ina nafasi ya kwanza katika kutengeneza sheria za Kiislamu. Nafasi ya pili iko kwenye mwendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ana nafasi ya kutengeneza sheria za Kiislamu. Kwa hiyo sheria zetu za Kiislamu zinachukuliwa kwenye Qur'ani kwanza, halafu pia zinachukuliwa kwenye sunna au mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa miongoni mwa hoja zinazotutaka tufuate mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pamoja na makubaliano ya masahaba. Masahaba wamekubaliana kwamba mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unatengeneza sheria katika dini yetu. Ndio ile analosema thania, jambo la pili, ijma'u sahabati, makubaliano ya masahaba au kwa lugha ya kisasa kongamano la masahaba. Masahaba wote wamekongamana juu ya jambo la kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatengeneza sheria, anaweka sheria ya Kiislamu. Yale aliyoyafundisha yanaweza kuwa yana nafasi katika sheria ya Kiislamu. Ittafaqa sahabatu, wamewafikiana masahaba ala wujubi al-amali, juu ya kupasa kufanyia kazi bisunnati nabawia, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada al-Qur'ani al-Karim, baada ya Qur'ani tukufu. Kwa hivyo sasa mambo yatakuwa sawa au twende hivi hivi? Haya, inshallah. Kwa hivyo baada ya Qur'ani inafuata sunna. Amalan, kwa kufanyia kazi bil awamiri al-Qur'aniya, amri za Qur'ani. Amri za Qur'ani zinatutaka tuiweke sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nafasi ya pili katika utengenezaji wa sheria za Kiislamu. Na kwa hivyo masahaba nao wamewafikiana juu ya jambo hilo, na hakuna hata mmoja aliyeleta ubishi juu ya habari hiyo. Haya, inshallah hilo liondoe. Wa biiqrarihi, na kwa sababu ya kukubali kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukiri hapa maana yake kukubali. Kukubali kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifiyata qadha'i Muadh, namna atakavyohukumu Muadh alipomtuma kwenda Yemen. Na hadithi hii tumeisema mara nyingi sana, ingawa wenzetu wengine wanaielewa tofauti, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka yake ya mwisho ya maisha yake alimtuma sahaba Muadh bin Jabal akawe mtu atakayesimamia uendeshaji wa sheria za Kiislamu na utekelezaji wake katika maeneo ya Yemen, na hasa Yemen ya kaskazini ndio inazungumzwa zaidi, lakini wakati ule Yemen yote ilikuwa moja. Akamuuliza, utahukumu vipi ukiletewa kesi? Akasema, nitahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Akamwambia, je, kama jambo hilo hukulikuta hukumu yake katika kitabu cha Mwenyezi Mungu utafanya vipi? Akasema, nitatafuta katika mwendo wako ulivyoamua na ulivyofanya wewe, sunna yako nitafuata. Akamwambia, je, kama hukukuta katika mwendo wangu utafanya vipi? Akasema, nitajitahidi kwa rai yangu, wala sitaacha mambo yaende ovyo, nitajitahidi kutumia rai yangu. Mtume SAW salam akashangilia na kupiga mkono kwenye kifua chake huku akisema, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kamwezesha huyu niliyemtuma kufuata vile ambavyo mimi ninaridhia. Kwa hivyo ule mpangilio kwamba kwanza Qur'ani alafu sunna alafu ndo ijtihad. Ijtihadi inakuja katika hatua ya tatu. Hatua ya kwanza ni Qur'an, hatua ya pili ni nini? Sunna. Alafu inakuja ijtihadi ambayo itakuwa na kiasi na rai na mambo mbali mbali. Na ijtihadi ikiungwa mkono na wote ndio ile ile itageuka ijma'i. Maana ijma'i ni ijtihadi ya pamoja. Alafu hii rai ni ijtihadi ya mtu mmoja mmoja mmoja. Kwa hivyo ukitafuta hadithi hizo ukachambua, utaikuta ijma'i inachukua nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Tumefahamiana? Kwa hivyo fa illam tajid fi kitabillah, akaambia kama hujapata katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, qala aqdi bi sunnati rasulillah, akasema nitahukumu kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa asbadhalika, na likawa jambo hilo sunnata mutabaa, ni mwendo unaofuatwa fi manhaji sahabati, katika mapito ya masahaba, fi liftai, katika utoaji wa fatwa, wal qadai, na utoaji wa hukumu, bisunnati, kwa sunna za Mtume. Illam yajidu hukma alhadithati, itakapo hawajapata hukumu ya tukio, fi alqurani, katika Qur'ani. Wasara tabiuna, na wakenda matabiina waliokuja kuwafuata masahaba ambao hawakumkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, wa man ba'dahum, na waliokuwa baada yao. Hiyo ni wa man ba'dahum, badala ya wa min ba'dihim weka wa man ba'dahum, mim itie fatha, wa man ba'dahum min al-ajyali, na waliokuja baada yao katika vizazi lislamiyati fa Kiislam, ala hadha almanhaji, juu ya mwendo huu au mapito haya, ila asrina alhadir, mpaka zama zetu hizi. Asrina alhadhiri, mpaka zama zetu hizi, mambo yanakwenda hivyo. Kwanza Qur'ani, halafu sunna, halafu ijma'i, makubaliano, halafu ndio ijtihadi ambayo ina kiasi na mambo mengine. Kwa mpangilio namna hiyo ndio masadiru at-tashri'i al-islami, ndio vyanzo vya utengenezaji wa sheria za Kiislamu vinakwenda. Kwanza unasaka jambo katika aya, halafu unakwenda kulisaka katika nini? Katika sunna, mwendo wa Mtume, halafu ndio unasaka makubaliano ya wanazuoni ikiwa masahaba na watu wengine, halafu ndio unakuja sasa kutafuta rai yako na jitihadi zako katika lile jambo. Al-ma'qulu, jambo linaloingia akilini, au unaweza ukasema akili, hata ukileta kwa ufupi ni akili, hoja ya kiakili. Sasa na wale wanaosema kuwa akili haina nafasi katika Uislamu, mimi nasema wao ndo hawana nafasi katika Uislamu. Wenye rai hizi za kusema akili haina nafasi katika Uislamu, wao ndo hawana nafasi katika Uislamu, kwa sababu Uislamu unaikubali akili kuwa ndio chombo cha ufahamu. Qur'ani haijateremka kwa ajili ya wenda wazimu hata. Na makafiri walimtuhumu Mtume sallam kumwambia innaka la majnun, wewe ni mwenda wazimu, kwa maana asikubalike. Kwa hivyo bila shaka inajulikana wazi kwa mwenda wazimu akubaliki, mwenye akili ndo anayekubalika, na wahi unateremka kwa ajili ya akili. Tena leo vipi useme akili haina nafasi katika dini? Inayo nafasi, lakini je, nafasi yake ni ipi na kwa kiasi gani? Hapo ndo mahala pa kujadili. Lakini kusema haina nafasi, inayo nafasi. Na wakati mwingine sisi tukitoa hoja za kiakili ndio wanasema yule shekhe kazi yake kutumia akili tu, mlitaka tutumie nini? Wazimu. Tukitumia wazimu nitaivunja kamera hiyo, ndio wazimu unavyotaka. Kuna mwendawazimu atakaa anamurukwa kwenye kamera na mimi, alafu anaendelea kuzungumza tu, si atalipiga teke kamera lianguke. Sisi tunatumia akili, ndio nafasi yake akili, lakini unaitumia vipi akili? Almaqulu, kinachoingia akilini au nafasi ya kiakili, eh? La yumkinu alamalu bimujarradi alahkam alijmaliya, haiwezekani kufanyia kazi tu hukumu za ujumla alwaridati fil Qur'ani, zilizokuja katika Qur'ani, biduni bayani sunna, pasina kubainishwa na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akili inavyosema, kwa sababu Qur'ani kwa asilimia kubwa ni nadharia. Qur'ani haitembei, Qur'ani haisali, Qur'ani hairukuu, haiadhini, Qur'ani haifungi, Qur'ani haitoi sadaka, Qur'ani haitoi zaka, Qur'ani haioi, Qur'ani haitoi talaka, Qur'ani hairithi wala haigawi mirathi. Sasa anayefanya hayo atakuwa nani? Si lazima uwepo mtu sasa anayefanya hayo, kwa sababu kile ni kitabu, na kitabu ili ukiingize katika utekelezaji upate mtu anayetekeleza. Kwa hivyo sunna sasa Zinabebwa na Mtume Muhammad sallam kuitafsiri kwa vitendo Qur'ani tukufu, kwa sababu yeye ndo anayefanya kila jambo, halafu wengine wanaiga na kufuata. Kwa hivyo wakana tablighu nabii, na ikawa ufikishaji wa Mtume sallam wahyi rabbihi, wahyi wa Mola wake, biamraini, kwa njia mbili. Mtume ikafikisha wahyi wa Mwenyezi Mungu kwa njia ngapi? Mbili. Kwanza iqra'ul Qur'an, kusomesha watu Qur'an. Alikuwa anaisomesha ile Qur'ani, ndio anafikisha ujumbe kwa namna ya kwanza. Lakini ya pili, wabayanu, na kuibainisha, alayhi salatu wasalam, rehma na amani zimshukie, anaibainisha. Wa asbahat shari'atu, na ikawa sheria ya Kiislamu mutajassidatan, imepata umbo. Jasad manake ni mwili. Mutajassidatan, imepata umbo. Fil Qur'ani, katika Qur'ani, wa sunnati, na sunna, maa, kwa pamoja, duna imkani alistighnai, pasina uwezekano wa kutosheka, bi ahadihima an al-akhar, na kimoja chao dhidi ya kingine. Kwamba Qur'ani peke yake huwezi kuifahamu bila sunna, na sunna peke yake huwezi kuifahamu bila nini? Bila Qur'ani. Kwa hivyo kila kimoja kikakihitajia kingine katika kutengeneza mpango mzima wa utekelezaji wa sheria ya dini ya Kiislamu, bali hata utekelezaji wa Uislamu wenyewe jinsi ulivyo. Maana Qur'ani imetaja sala, lakini Mtume ndiye aliyebainisha namna ya kusali. Kwa hivyo mambo chungu zima yamekuja kubainishwa na sunna. Kwa hivyo Qur'ani na sunna vinategemeana. Qur'ani inaitegemea sunna katika utekelezaji na sunna inaitegemea Qur'ani katika uamrishaji na kutoa miongozo. Kwa hivyo vinajitegemea. Wadalilu dhalika, na hoja ya jambo hilo, kauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema hivi, wa aqimu salata wa atu zakata, na nasimamisheni sala na toeni zaka. Suratul Baqara hiyo. Na aya kama hii iko sehemu nyingi katika Qur'ani. Kutiba alaikumus siyamu, mmeandikiwa nyinyi kufunga, yani lazima mfunge. Iko kwenye Al-Baqara kwa namba alizotaja. Walillahi ala nasi hijjul baiti, na ni haki ya Mungu na ni wajibu wa watu kuikusudia nyumba ya Al-Kaaba kwa ajili ya hija, man istataa ila sabila, atakayeweza kwenda njia yake. Na haya tumeyazungumza kipindi kilichopita tu, hija imefanyika na watu sasa wamerudi. Hayo yote ni maagizo ya Qur'ani, Suratul Imran kwa namba hizo. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, na Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba, Suratul Baqara kwa namba hizo. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na mmehalalishiwa nyinyi wasiokuwa hawa waliotajwa kwenye orodha ya haramu katika Surat Nisa, suala la kuoa hilo. Wasariqu wasariqatu, na anaiba mwanamume na anaiba mwanamke, faqta'u aydihuma, kateni mikono yao, Suratul Maida tena kwa namba hizo. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, mimma yahtaju ila albayani wal idahi, jambo ambalo linataja kubainishwa na kuweka wazi, linahitaji kubainishwa na kuwekwa wazi. Kwa mfano ile ya mwanzo, wa aqimu salata, simamisheni sala. Vipi? Vipi tusimamishe sala? Wangeachiwa binadamu kila mmoja afikiri namna yake ya kusali, tungepata design za sala karibu 100. Sasa kila mmoja angechora anavyotaka. Ni sawa sawa na wewe umeingia darasani, mwalimu ukawapa watu karatasi na penseli, alafu ukamwambia kila mtu, hebu nichoree maskini, mchore maskini. Kuna mwingine atamchora kipofu, kuna mwingine atamchora mlemavu, kuna mwingine atamchora mtu uko shamba karoa tope, kuna mwingine atamchora uko baharini karoa maji, mwingine atamchora anakokota baskeli mkwembe, mwingine atamchora anaomba. Kila mmoja atachora anavyofikiria maskini yuko vipi, kwa sababu maskini hana taswira moja, ana taswira nyingi. Sasa kama Mwenyezi Mungu anasema salini tu, alafu tukaachiwa tusali, kila mmoja angesali vyake. La kwanza ingekuwa mwelekeo. Ungekuta ndani ya msikiti mmoja mwingine kaelekea huku, mwingine kaelekea huku, mwingine kaelekea kule, mwingine kule, mwingine katafuta kikona kile, mwingine angelala chale akaelekea juu anasali. Kila mmoja, mwingine kalala angesali kifudifudi anaelekea chini. Tungepata design za sala 20 kidogo. Mwingine angesali mguu mmoja, mmoja anachechemea, mwingine angebananisha yote, mwingine angeitanua, mwingine angepiga msamba kwa sababu ni mtu wa karate akakakitako anasali. Ali mradi tungepata watu wa namna tofauti tofauti. Sasa tumeambiwa tusali tu, si kila mtu angesali kwa design yake kwa mujibu wa akili yake inavyomtuma. Sasa ile waaqimu salata, nasimamisheni sala, ikawa imekuja kwa ujumla. Sasa mtume nafasi yake kubainisha vipi tusimamishe sala. Wa atu zakata, na toeni zaka. Kwa hivyo ile wa atu zakata, na toeni zaka, kila mmoja angeamua kivyake. Mwingine akaenda kutoa chembe moja, punje moja tu ya mpunga, si zaka tu nitoe hiyo. Mwingine angewapa jamaa zake watupu, mwingine angetoa zaka kwa watu wanaomchagua tu kupiga kura. Kwa hivyo ingekwenda katika namna za ovyo kabisa. Lazima ibainishwe zaka apewe nani na kwa kiwango gani, kwa muda gani. Kwa hivyo hizo zote kazifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa asilimia kubwa. Na hii kutiba alaikum siyamu, mmeandikiwa kufunga, Basi ingekuja hivi vitu kufunga bila ufafanuzi. Bahati nzuri ufafanuzi wa funga mwingi umekuja kwenye Qur'an. Lakini jua hivyo na Mtume sallam naye akafafanua. Ingekuwa kuja haujaja ufafanuzi, fungeni tu. Kuna mtu angefunga mpaka saa 6 asubuhi. Mchana, saa 6 mchana akasema nishafunga. Yuko mtu mmoja aliwahi kuniuliza swala, Sheikh, sisi wasafiri tukisafiri tunaruhusiwa kupunguza sala, haturuhusiwi kupunguza funga. Umeona swali lake hilo? Yaani kaona kuwa raka 4 unaruhusiwa msafiri kusali 2. Basi na kama funga ni masaa 12 basi msafiri afunge masaa 6. Unaona akili yake ilivyompa hivyo. Kaona kwa afunge kuanzia asubuhi ikifika saa 6 kishamaliza somo yake. Ngome imekwisha. Akamwambia kwani hii funga ilikuwa ina pati mbili si moja tu ile? Sala ina rakaa, ziko za rakaa 2, ziko za rakaa 4. Tunayo sala alfajiri rakaa 2, Ijumaa rakaa 2, Idi na rakaa 2. Ziko za rakaa 2 rakaa 4, lakini somo haina nusu. Ukiipiga uipige yote, ukiiacha uiache yote. Lakini ndio binadamu anajadili, usimjibu kwa hasira. Akikuuliza hivyo lazima utafute hoja, umweleze aridhike. Haya. Kwa hivyo na mambo kama hayo utaona walilahi ala nasi hijjul baiti, na ni wajibu, ni haki ya Mwenyezi Mungu na ni wajibu wa watu kuikusudia nyumba al-Kaaba man istata ila sabila. Aya ile pale. Nayo Mtume salam kasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu namna yenu ya kufanya ibada hija. Kwa hivyo vile vitendo alivyotumia yeye katika kufanya ibada hija ndio vinakuwa mwongozo sasa kwa kwetu sisi namna gani tu hiji. Qur'an imetaja mambo ya hija lakini kwa ujumla wake. Lakini ratiba ya hija kuanzia mwezi 8 mpaka mwezi 13 14 kumaliza yote ile kaifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kaibainisha kwa vitendo. Hiyo nayo utaona nafasi ya sunna. Na hii wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na kaharamisha riba. Mtume sallam kaonesha namna gani biashara inafanywa na kawaridhia waliokuwa wanafanya biashara, na ziko biashara kaonesha kuwa hazifai na kawakataza wasizifanye. Kwa hivyo kaifafanua. Ikibaki hivi vitu Mwenyezi Mungu kahalalisha biashara. Kwani biashara maana yake nini? Biashara maana yake ni kubadilishana bidhaa kwa thamani. Ndio biashara, kwamba wewe una simu yako unataka shilingi 50,000, kwa hivyo thamani ni 50,000, bidhaa ni simu, mnabadilishana bidhaa kwa thamani. Simple, hiyo ndio biashara. Sasa kwani muuza unga au kokeni hafanyi biashara? Anafanya biashara. Anauza bangi hafanyi biashara? Anafanya biashara. Au kubadilishana huduma kwa thamani. Kwa mfano unakwenda guest unapewa chumba, ndio huduma. Unalipa thamani ya chumba kwa siku moja unaondoka. Sasa ingekuwa ni malaya hawafanyi biashara, si wanatoa huduma na alafu wanalipwa. Sasa ukilizungumza tu jambo la biashara kwa ujumla bila kulibainisha, yataingia mambo mengi sana. Kwa hivyo Mtume sallam anakuja kusema hizi haramu, hizi halali, hizi msifanye, masharti ni haya, anaifafanua yeye. Wa harama riba, na kaharamisha riba na kadhalika. Na aliposema uhilla lakum ma waraa dhalikum, wamehalalishwa kwenu wasiokuwa hao. Aya ya Suratul Nisai ilikuwa imetaja orodha ya wanawake ambao haramu kuwaoa. Imekwenda imewataja akina mama, mabinti, madada, mashangazi, mama mdogo, mama mkubwa, ndugu wawili wasiolewe ndoa moja na kila kitu. Alafu kwa sababu waliobakia wote tena sasa ni halali kufanyaje? Kuoa. Lakini Mtume salamu akaja akaongeza aina mbili vile vile ya wanawake, akasema hawa pia nakataza. Usiwachanganye kwenye ndoa moja baina ya mwanamke na shangazi yake. Na Rasul sallam an tunkaha almar'atu ma ammatiha wa ma khalatiha. Kakataza Mtume salamu asiolewe mwanamke ndoa moja hiyo hiyo pamoja na shangazi yake. Ikawa shangazi mke mkubwa na yeye mke mdogo, au yeye mke mkubwa shangazi mke mdogo, kwa sababu ukewenza unasababisha wivu na chuki na ugomvi baina yao. Sasa hawa ni ndugu, au mtu na shangazi yake unawatia ugomvi, na vile vile baina yake na mama yake mdogo au mama yake mkubwa. Akaja akabainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Lakini wako baadhi ya wanazuoni wa zamani na huenda hawa wa sasa wakafika huko wakasema si haramu, makuruhu tu, wakaanza kuipunguzia makali, kwa sababu haikutajwa kwenye Qur'ani, imetajwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na liko kundi nalijua mimi linasema si haramu. Liko kundi nalijua mimi, sitaki kulisema hapa, nitachochea ugomvi. Linasema haramu kumuoa mwanamke na shangazi yake katika ndoa moja, au mwanamke na mamake mdogo au mamake mkubwa katika ndoa moja. Lakini kwa sisi tunasema ni haramu, na alokataza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Hata kama yule mmoja umemwacha ukafa wewe.
ili kuwakusanya katika ndoa moja. Kuoa mmoja alafu ukamwacha kwa mwingine, au akafa ukamwoa mwingine, si dhambi, si kosa. Lakini pia haileti. Ngoja nikupe mfano. Umeoa wewe shangazi mtu, alafu umekaa mmegombana sana, umemwacha. Baada ya kumalizika eda au bila kabla hajamalizika eda, ukaenda ukamuoa mtoto wa kakake.
Na yule mtoto kake alikuwa anakuja, shangazi shikamoo, marhaba, amekuja kula nani? Watasema nini mzee? Amari umetoka Maka wewe, ufahamu vizuri sana. Gumu. Gumu. Watasema alishachezea mpunyenye mapema, umemnogea, au huyu ndio alokuja karibu ndoa yetu. Italeta mashaka. Na mama mdogo vile vile, mama mkubwa ni vile vile. Kwa hivyo imekatazwa na jamhuri ya wanazuoni wamepita kwamba ni haramu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam nafasi ya kuharamisha jambo, na mantiki yake ni ile ile, kwa sababu Qur'an imesema wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf, na ni haramu pia kuwakusanya kwenye ndoa moja ndugu wawili wanawake, labda kama mambo yalishapita nyuma huko Mungu kayasamehe, lakini kuanzia sasa lisifanyike hilo. Tumefahamiana? Sasa ikiwa ndugu manake ukiweka pamoja kwenye ukiwenza unasababisha uhasama ndani ya familia moja, na mtoto na shangazi yake ni yale yale, na mtoto na mamake mdogo mamake mkubwa ni yale yale, mantiki ni ile ile moja tu ya kisheria. Ilitakiwa tu liwe haramu moja kwa moja. Hata kama Mtume singesema tungeliingiza kwa njia ya kiasi ya mlinganisho. Tumefahamiana? Wewe unajua wanawake wanakuwa marafiki tu, halafu mmoja anaolewa na yule mume, ugomvi wake unajua ulipokuwa. Hey, shoga we, una roho mbaya we. Au Amari mfano mbaya sana tutoe. Iwe mie mfano mke wako umemwacha alafu nikaja nikamuoa, si utakuwa si shekhe wako tena mie? Au utanitaka tena mie? Unitaki tena mie, utasema yule shekhe hafai. Ilikuwa ndo alone ugomvi na mke wangu ilikuwa ni yeye yule lazima. Ndio maana sisi tunaambiwa kuwaoa mashekhe watoto wake waliokuwa wake za wanafunzi wetu tuliokuwa nao karibu pia ni karaha. Labda iwe kafa. Umenifahamu? Na wewe vile vile kuoa mke aliyekuwa wa shekhe wako ni karaha, labda iwe kafa. Kama kafa ni swala jingine, lakini kama yuko hai ni karaha, kwa sababu alikuwa anakuja kumsikiliza darasa, kumbe alikuwa anamtaka mke wangu, mshenzi yule. Itajengeka roho mbaya tu baina yenu, pengine wala sio hivyo wala hakuwa hayo, lakini shetani atapata mwanya wa kufanyaje, wa kupitisha yale. Kwa hivyo hizo zote ziko wazi na Mtume salamu ameziona, na wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume salamu kawa kaja kwa rehma kutuonea huruma sisi, kwa vyanzo vya migogoro, chuki, ugomvi alikuwa anajaribu kuviondoa na kuviziba, tusiingie kwenye mambo yaliokuwa hayana ulazima. Kwani wamekwisha hao wanawake? Hawajesha, wako tele na kila siku wanazaliwa. Kwa nini tukagombania tu maskrepa yaliokuwa yashapitwa na wakati? Tuendeleeni. Imefahamika eh? Kwa hivyo hiyo nayo kwenye aya hiyo akaisema. Kwa hivyo hizo ndio kazi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifanya. Na hii nyingine, awasariqu wasariqatu faqta'u aydihuma, na anaiba mwanamume anaiba mwanamke, kateni mikono yao. Sasa mkono unaanzia wapi katika lugha ya Kiswahili au ya Kiarabu? Kuanzia kwenye bega mpaka kwenye vidole, wote mkono. Sasa akatwe wapi sasa? Akongolewe kwenye bega huko, apigwe shoka hapa. Umeelewana? Au akatwe hapa kwenye hichi kisugudi, wengine inaita kiwiko, kongo hii. Au akatwe hapa kwenye kiganja. Mtume ndo kabainisha akasema kateni kwenye kiganja. Na hii ni huruma yake tu. Ingekuwa mwingine yote akasema kata kutoka kwenye bega, sikaambiwa mkono, faqta aydihuma. Akaona kweli sheria hii, lakini ngoja tuone huruma, japo kuwa wezi tukate pia angalau viganja. Na bado mataifa ya magharibi yanasema sheria hii ni ya kishenzi. Ndio mmoja alikasirika siku moja akasema basi tutamkhalifu mtume wetu, sasa tutaikata kwenye bega, huo ushenzi mara tatu. Maana ikiwa kiganja ni ushenzi mdogo, alafu na hapa itakuwa ushenzi wa pili, ushenzi wa tatu utakuwa begani. Akaipunguza. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo Mtume sallam anazibainisha zile aya, na anapopata nafasi ya kuweka huruma anaweka nini? Anaweka huruma. Kwa hivyo hayo yote yamesema. Wanahwi dhalika, na mfano wa hayo, mima yahtaju ila bayani wal idah, yanayohitaji kubainishwa na kuweka wazi. Waqad bayyana Rasul sallam, na Mtume amebainisha kaifiyata iqamati sala, namna kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa saumi Ramadhan, na kufunga Ramadhan, wa dai shaairi, na vile vile kutekeleza ibada za hija alhajj. Wa shurutul bai'i wa shurutul bai'i wa shurutul bai'i, masharti ya bei sahihi iliyokuwa sahihi, wa anwaa riba, na aina mbalimbali za riba almuharram zilizokuwa zimeharamishwa, wa mada ibahati nisai, na ukomo wa kuhalalisha wanawake ghairi almuharram, maharim wasiokuwa wameharamishwa, wa makanu qat'i al-yadi, na mahala pa kukata mkono kwa mwizi, wa ghairi dhalika, na soko hayo ambayo nimeshasema huko nyuma. Haya ni maelezo yake tu. Wa bayanuhu wajibu imtithalan, na kubainisha kwake ni wajibu kufuata. Lazima tufuate alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusitie yetu. Tumefahamiana?
Ikiwa Mtume sallam kabainisha kitu, sisi tena hatuna chetu pale palipobainishwa. Aliponyamazia ndo angalau patakuwa na jitihadi ya masahaba na wengine. Okay, aliposema yeye, we huna kauli mbele yake. Ndo pale sema wa anzalna, Mwenyezi Mungu akasema wa anzalna ilaika dhikra, na tumekuteremshia wewe kumbukumbu, litubayina linasi ma nuzila ilaihim, ili wabainishie watu walichoteremshiwa. Kwa hivyo Mtume sallam ana kazi ya kubainisha mambo yaliyoteremshwa kwa watu. Inapatikana katika Surat Nahli, aya hiyo ni 44 katika Surat Nahli ambayo ni ya 16. Akiweka namba za mwanzo pale, alafu mkwaju ndo namba ya sura, mkwaju, alafu 44 mkwaju ndo huo mstari uliolalia ubavu unaitwa mkwaju au stroke katika lugha ya Kiingereza. Walau lam tubayini sunnatu tilka alahkama, na ingekuwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam hazijabainisha hukumu zile za Qur'ani, la ta'adhara, ingekuwa vigumu tamfidhuha, kuzitekeleza. Ungepatikana udhuru wa kuzitekeleza, kwa sababu ndo yale niliyokuambia. Kama imeteremka aya inasema waqimu salata wa atu zakata, alafu Mtume hakuonesha namna gani watu wasimamishe sala, so kila mmoja angechagua mtindo wake wa kusali, na matokeo yake tungekuta ndani ya msikiti mmoja kila mtu kachagua namna yake ya kusali, ingekuwa balaa. Angekuwa hakubainisha viwango vya zaka, kila mtu angetafuta namna yake ya kutoa zaka. Angekuwa hajabainisha namna gani hija ifanyike, kila mtu angetafuta mtindo wake wa kuhiji. Amebainisha na bado tunatofautiana. So Mtume kasali, lakini hizi sala zetu Waislamu tukizitizama pia kuna vipengele tunatofautiana. Kuna wasiofunga mikono, kuna wanaofunga mikono, japokuwa si tofauti kubwa ya kutugombanisha, lakini ipo. Halafu na hao wafungaji mikono, kuna wanaofunga kwenye kitovu, belti, mkanda, kuna wanaofunga chini ya kifua, kuna yule kibastola anaoshika moyo akauliza unasemaje moyo wangu, kuna yule anayefunga kifuani, kuna mwingine siku hizi kaja kola anafunga hapa sasa. Sasa yamebainishwa na tumetofautiana kiasi hiki. Je, yasingebainishwa singekuwa balaa? Kwenye tahiyatu kuna wasiotoa kidole kabisa, kuna wanaotoa tangu mwanzo, wanakianza mapema, anawasha indicator hata kona hajaiona, pap tayari kishawasha. Halafu kuna yule anaotikisa hivi, halafu kuna mwingine anatikisa hivi wipers ya gari, mwingine mkia wa mjusi, mwingine kaanza na antena siku hizi anazungusha kwa hivi tele wapo. Limebainishwa na tumetofautiana. Je, lisingekuwa limebainishwa tungeuana zaidi kuliko hapa, tungeumizana vibaya zaidi. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa Mtume sallam kajitahidi kubainisha na bado khitilafu zimekuwepo. Sikwambii kama asingebainisha. Kwa kafanya kazi kubwa sana. Hebu tumswalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Kafanya kazi kubwa, tunampenda sana. Mungu ampe chocheo akatuombee madaraja yaliyopungua yaongezeke na walioanguka wanyanyuke inshallah. Kwa hivyo hiyo nayo imekuja hivyo. Wa asbahat sunnatu thabitatu, na imekuwa sunna iliyothibiti, wajibata litibai, imekuwa wajibu kufuatwa fi jamii mushtamalatiha, katika kila makumbo yake au maana zake. Tunasema katika kila maana zake. Ishtamala ni kukumba au kuingiza, kila kilichoingizwa humo, lakini hapa kusudi lake maana zake zote lazima uzifuate za ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawaan ni sawasawa, abanat, piga mstari kwenye abanat, ni sawasawa kwamba imebainisha mujmala ahkami alqur'ani, jumla ya hukumu za Qur'ani, au qayyadat, piga mstari kwenye qayyadat, au qayyadat mutlaqaha, au imefunga zilizoachilia, am anshaat, piga mstari kwenye anshaat, au imeanzisha hukman jadidan, hukumu mpya, sakata anhu alquran, Qur'ani imeinyamazia. Narudia eneo hili kwa sababu ni eneo la mazingatio, na nikakwambia upige mstari kwa sababu utazingatia zaidi maneno haya. Sunna ni lazima kuifuata. Sawaan abanat, ni sawasawa kwamba sunna hiyo imekuja kubainisha mujmala, jumla ahkam alqur'ani, ahkam alqur'ani ya hukumu za Qur'ani, kwamba Qur'ani inaweza kuwa imezungumza jambo kwa jumla, sasa imekuja hadithi kubainisha ule ujumla wake, yani imeleta sasa mambo reja reja badala ya mambo kwa jumla, hili lende hivi, hili lende hivi, hili lende hivi mpaka mwisho. Tumefahamiana? Kwa mfano hiyo tuliyosema ya sala, Qur'an imesema salini, lakini haikusema dhuhuri msali ngapi, alasiri ngapi, magharibi ngapi, isha ngapi, wala alfajiri ngapi. Wala haikusema tahiyatu ziwe ngapi kwa kila sala, wala haikusema salamu ziwe ngapi kwa kila sala, haikusema hivyo. Sasa Mtume salamu akabainisha alfajiri raka mbili, tahiyatu moja, adhuhuri raka nne, tahiyatu mbili, alasiri raka nne, tahiyatu mbili, magharibi raka tatu, tahiyatu mbili, na lishai raka nne, tahiyatu mbili. Uanze na takbira umalize na salamu, kayafafanua. Mbali na kwamba ukirukuu na ukisujudu useme nini, kayafafanua.
Kayafafanua. Na ndani ya hicho kikao cha tahiyatu useme nini? Kayafafanua. Kwa hivyo ingekuwa hakufanya hivyo ndo tungepata zile design za sala mbali mbali mbali. Lakini kwa ujumla tuna namna moja ya sala, ingawa tunatofautiana kwenye vipengele kwa sababu kafafanua. Kwa hivyo imebainisha mambo ya jumla katika Qur'an. Hali kadhalika la jumla wa atu zakata, na toeni zaka. Zaka ni jambo la jumla, kila mmoja angetoa anapotaka. Akabainisha kwenye zaka ya mifugo mfanye hivi, kwenye zaka ya kilimo mazao mfanye hivi, kwenye zaka ya biashara mfanye hivi, kwenye zaka ya madini mfanye hivi, kwenye zaka ya akiba mfanye hivi. Akabainisha yote yale kwenye zaka, tukapata namna ya utekelezaji. Kwa hivyo imebainisha mambo ya jumla yaliokuja katika nini? Katika Qur'an. Au qayyadat mutlaqaha, au imefunga lililoachiliwa, kwamba jambo limetajwa halina sifa, halina, limetajwa kwa ujumla tu, lakini Mtume kalibainisha sema hili lifanyeni kwa namna hii. Kwa mfano Mwenyezi Mungu asema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni mnachoweza katika nguvu kwenye vita. Mtume akasema ala innal quwwata rami, tambueni kwamba nguvu hasa ni kurusha. Katika vita tumeambiwa na Qur'ani tujiandae kwa nguvu yoyote tunayoiweza. Sasa Mtume sallallahu alayhi akataka kubainisha nguvu hasa ya maana vitani ni ile ya kumpiga mtu wewe ukiwa mbali. Ile ndio nguvu ya vita, sio ile ya ana kwa ile, ni ubabe wa vita. Lakini nguvu ya vita wewe mbali. Ndio maana ukaona Marekani akitaka kupiga kwanza anapeleka ndege, zinapiga wewe mizinga wewe, anavurumisha kwa sababu yeye yuko mbali. Na siku hizi wataalamu wametengeneza ndege hamna rubani, haingii hata mtu, zinakwenda kwa remote control, wanaziendesha inakwenda inapiga inarudi. Kwa hivyo hata wewe ukifanikiwa kuitungua, umeangusha ndege tu, hujaua mtu. Wamefika mbali kwa kweli. Mwanzoni tulikuwa tunaona ni zile game wanacheza watoto sasa za ndege za tunaona hizi ni game tu. Wametoka kwenye game wameingia kwenye uhalisia. Tena anaweza akatuma chombo ikaja mpaka hapa karibu na anga letu, alafu kazi yake kupiga picha tu. Napiga picha tu. Mnaweza kwenye mna maandamano yenu makubwa zogo mtaani, hadi akatuma chombo kikajuu kikavuta picha yote maandamano. Nyinyi TV yenu na redio zenu zikashindwa kuripoti maandamano yote kuliko yeye alioziona kupitia satellite na chombo chake cha juu. Anakwambia ni pale pale kwa pana mtu mmoja akakamata bomu, pale mwingine alimpiga kisu mwenziwe mle mle ndani, huyu hapa palikuwa pana mwanamke, pale palikuwa pana jeshi, yote anakwambia. Ni vyombo tu. Kwa hivyo kuwa ni kitu ukiwa uko mbali ukaweza kupiga. Na wale waliokuwa na angalau wanazijua hizi kanuni za mapigano madogo tu kama haya ya karate, kung fu, taekwondo, wanakuambia mtu anayeweza kutumia mateke akapiga, huyu ndo hatari zaidi kuliko anayetumia mkono. Kwa sababu anayetumia mkono si anakuwa karibu, anaweza kuleta wako wake na ukapeleka wako wake kitu ikawa kakupiga umempiga, lakini wateke anakukunguta naye humgusi, kwa sababu ana uwezo wa kurusha. Na sisi tuliocheza mpira tunasema mchezaji anayepiga makombora ya mbali ndio hatari zaidi kuliko yule ambaye mpaka afike kwa goalkeeper, kwa sababu mpaka apungue watu afike kwa goalkeeper, watu wanne watano watamwacha, sio watamkata tu japo hiyo penalty. Lakini huyu anayesukuma kutoka mbali na kipa hapati, huyu ndio bora zaidi katika ushambuliaji masafa marefu, Rocket Rangers. Kwa hiyo Mtume salama anaibainisha kuwa nguvu ni ile ambayo unaweza kuwa uko salama na ukashambulia mbali ukapaathiri, ile ndio nguvu ya kweli. Kwa hivyo anatubainishia Mtume sallam Qur'ani zilizokuwa zimeleta mambo bila ya kuyafunga, yeye anayafunga katika kitu fulani. Kwa hivyo ana nafasi kubwa sana. Tumefahamiana. Na mengi mengine tutayaona huko mbele tunaposoma katika am na khas na mutlaq na muqayyad na mambo ya nasikh na mansukhi, utakuja kuona vitu vingi zaidi vitabainisha katika mambo kama haya. Am anshaat hukman jadidan, au imeanzisha hukumu mpya, sakata anhu alquran, Qur'ani imeinyamazia. Inawezekana kabisa Qur'ani haijalisema jambo hilo, lakini Mtume akaja akalisema jambo hilo lile lililotolea mfano kwamba Mwenyezi Mungu asema wahilla lakum ma waraa dhalikum, mmehalalishiwa nyinyi kuoa wanawake wasiokuwa hawa tuliowataja. Lakini Mtume akaja akaongeza akasema siolewe mwanamke pamoja na shangazi yake kwenye ndoa moja, wala asiolewe mwanamke pamoja na mama yake mdogo, mama yake mkubwa ndani ya ndoa moja. Kwa hivyo hilo Qur'ani imelinyamazia, yeye akafanyaje? Akalizungumza. Na Qur'ani imetaja tu haramu wa pombe, haikusema kama bangi ni haramu. Lakini Mtume akaja akasema kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha kitakuwa haramu. Hata kama utabainika kuna udongo ukiuramba unalewa, basi udongo utakuwa haramu kutumia. Achilia mbali kuwa ni pombe.
Kwa hivyo sasa jambo ambalo limenyamaziwa na Qur'ani ndio wavuta bange sema kama bange haramu niletee aya inayosema bange haramu. Hakuna aya inayosema bange haramu. Lakini Mtume sasa akasema kila kinacholewesha ni haramu. Je, bangi inalewesha? Hiari yako. Kama ikipatikana hata dawa ya kupaka tu kwa kujipaka humu alafu unalewa itakuwa haramu vile vile. Kwa sababu ya kullu muskirin. Lakini hilo Qur'ani imenyamazia, Mtume kaliongezea. Tumefahamiana mpaka hapo. Kwa hivyo anayo nafasi. Lianna maraddaha fi nihaya, kwa sababu marejeo yake hiyo sunna mwishoni, ila alwahyi ilahi, yanaishia kwa wahi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume sallam hasemi kwa matamanio ya nafsi yake katika kila jambo, na mengi kabisa anayoyasema ni mwongozo kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu ta'ala a'lana dhalika, na Mwenyezi Mungu alitangaza hilo sarahatan, wazi wazi, fi qawlihi, katika kauli yake aliposema ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake, hana isipokuwa yeye ni wahi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu anapewa. Suratul Najm kaitizame aya 4, ya 3 mpaka ya 4. Suratul Najm ni sura ya 53 katika mpangilio wa sura za Qur'ani, ndio kaweka 53 mkwaju alafu 3 mpaka 4. Araul ulamai fi khabari al-ahadi. Sasa anakuja kwenye kipengele kingine kipya, rai za wanazuoni katika hadithi ahadi. Hadithi ahadi tumesema ni hadithi moja moja, na katika lugha ya kufahamiana tunasema kitango pepeta, kwa sababu ya ile zamani tunasema moja moja kitango pepeta yao ya wale wazee wale watu wazima wanakumbuka. Saidi, unakumbuka mchezo moja moja kitango pepeta? Siku hizi ukisema hivyo watoto wengine hata hawafahamu nini tunasema nini kitango pepeta, eh? Ala kule hali, lakini hadithi moja moja, yani ziko hadithi zimekuja katika mapokeo kwa njia nyingi na ziko hadithi zimekuja katika mapokeo kwa njia nini? Kwa njia moja. Labda ukitaka kufahamu kwa haraka, kama wewe ni mtu wa pwani, chukulia tofauti ya uvuvi wa mshipi na uvuvi wa jarife au nyavu. Unapovua kwa mshipi, ina maana wewe unatega samaki mmoja mmoja mmoja, lakini ukivua kwa nyavu unatega rundo la samaki. Sasa ziko hadithi zimekuja moja moja, kama vile samaki anapovuliwa kwa utari ule, wale wa kule nyumbani kwetu wanaita utari, au sio bwana? Au wenyewe bado mnaita mshipi? Mshakuwa watu wa mjini. Mshipi. Ah, wako watu wanaita utari. Yule mzee sijui yuko wapi yule mzee Pemba hauiti utari, sehemu nyingine bwa mkuboko. Eh? Wanaita utari ambao ni watar ile ile ya Kiarabu kule unaita utari, lakini ndio mshipi. Kwa sababu hata ile ya gitari zile ni watar, ile moja kila moja inaitwa utari ule wa gitaa, lakini asili yake lile gita lilitengenezwa kwa mishipi mwanzoni, alafu baadaye ndio zimekuja waya na nini na tamaduni za kisasa yako ya umeme pia utari, eh? Kwa hivyo uvuvi wa utari au wa mshipi na uvuvi wa nyavu ni vitu tofauti. Uvuvi wa utari aghlabu unakuletea samaki huyu mmoja mmoja, lakini uvuvi wa nyavu aghlabu unakuletea samaki wengi. Sasa ahadi ndio ule uvuvi wa samaki mmoja mmoja mmoja. Kwa hivyo tunazungumzia araul ulama fi khabari al-ahadi, rai za wanazuoni katika habari zinazokuja kwa njia moja moja, eh? Wanatazama vipi hadithi hizi? Ittafaqa sahabatu, wamewafikiana masahaba watabiuna, na waliokuja baada yao waliowafuata, wa man ba'dahum, na wengine wote wa baada yao, weka man mimi ite fatha, wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, ala wujubi al-amali, juu ya kupasa kufanyia kazi bila akhbari bi akhbari sunnati almarwiyati bi tariqi al-ahadi, kwa habari za sunna zilizopokewa kwa njia moja moja, hazipuuzwi japokuwa zimekuja kwa njia moja moja moja, lakini zifanyiwe kazi. Wa huwa anazitafsiri nazo ni zile ambazo marawahu alwahid au ithnani, kapokea mmoja au wangapi au wawili. Piga mstari hapa, wa huwa marawahu alwahid au ithnani, nayo ni ile ambayo ikaipokea mmoja au wawili. Hiyo ndio khabar ahadi anavyoitafsiria. Lakini ukienda kwenye musala wa hadithi inatanuka kidogo, hata ilipokewa na watatu bado inaitwa ahadi, eh? Tulisoma kule kwenye mustalah kama mnakumbuka, eh? Hata kama ipokewa na watatu bado ni ahadi. Alafu ndio zinaanza tena mashuhuri, azizi na nini. Azizi zinakuja ya wawili, gharibu na nini, zinashuka chini na kwenda juu. Kwa hivyo ikaeleza kwa jumla tu. Duna an yablugha, pasina kufikia hadda tawaturi, kiwango cha mutawatir. Na mutawatir manake mfululizo au wingi, eh? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu ikiwa mvua zimenyesha kwa kufululiza wanasema tawataratil amtaru, zimefululiza nini? Mvua. Kwa hiyo mutawatir manake ni njia nyingi. Au shuhrati au mashuhuri. Wakati mwingine inaweza kuwa haina njia nyingi sana, lakini inajulikana sana, imepata umashuhuri. Kwa hivyo hizi za umashuhuri na mutawatir zina daraja la juu, wanakubali wote. Lakini hizi za ahadi Ndio zina mitazamo kidogo tofauti tofauti, imepokewa kwa njia moja, kwa njia mbili, kwa njia ngapi. Na ndio maana unakuta Waislamu aghlabu kwenye fani ya hadithi tunaweza kuzozana kwenye hizi habari ahadi. Kwa mfano ile hadithi ya Wail bin Hujri kwamba Mtume salam yeye alisali nyuma ya Mtume na Mtume salam alifunga mikono akaiweka kifuani, ile imekuja kwa njia hii. Sasa kuna baadhi ya wanazuoni hadithi namna ile ikija wanakuwa hawaitegemei sana, ndio maana ukaona wengine wakaiacha hawakuweka mikono wapi? Kifuani. Wengine wanaishika. Kwa hivyo ndio maana wameweka mikono kifuani. Na ndio maana utakuta mizozo mingi katika hadithi inakuja katika eneo hili la kwamba habari iliyopokewa na mtu mmoja au wawili au watu watatu ndio inaleta mizozo. Lakini ile ambayo imepokewa na watu wengi kama 10, 20, 30 inakuwa haileti nini? Haileti mizozo. Ataonesha. Wadhakara aimmatul madhahibi, na wametaja maimamu wa madhehebu mbalimbali shurutan masharti lil'amali bi khabari alwahidi, kuifanya kazi habari ya mtu mmoja, biqasdi, kwa kusudio la tathabuti, kupata uimara, mina riwayati, katika mapokezi.